Tunda hili ninalibadilisha, sio tunda la kawaida tena.
Tunda hili ninalibadilisha, Sio tunda la kawaida tena.
Kwa jina la Yesu, ninaamuru tunda hili livae moto, livae uwezo wako, livae mamlaka yako, livae nguvu zako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaamuru tunda hili livae moto, livae uwezo wako, livae mamlaka yako, livae nguvu zako, kwa jina la Yesu.
Nguvu zako Mungu, ninajua zinaweza kukaa kwenye kitu chochote, chenye umbile, Saa hii naita nguvu zako, naita roho yako, ingie kwa tunda hili, ingie kwa tunda hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu zako Mungu, ninajua zinaweza kukaa kwenye kitu chochote chenye umbile. Saa hii naita nguvu zako, naita roho yako, ingie kwa tunda hili, ingie kwa tunda hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi nakuruhusu kulitafuna hili tunda, unalimalizia hapa hapa hapa, sawa? Baada ya kulitafuna, ukianza kutafuna mtu unasikia kichefuchefu, usijizuie kutapika, wewe tapika, maanake ujue kuna nguvu iko ndani yako, sawa? Ehe, unaweza kula hiyo ukasikia kizunguzungu, ujue ni mizimu iko na ilikuwa inakupeleka ovyo ovyo, lazima ifanye nini? Itoke.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah. We give the glory to Jesus. Hallelujah.
Omba tu ndani yako, mwambie Mungu, kila chakula niliwahi kulishwa leo kimalizike. Kila sumu, kila magonjwa yanaishi ndani yangu kwa sababu ya chakula cha kichawi, leo yamalizike, leo yamalizike kwa jina la Yesu. Kuna mtu na vidonda vya tumbo, lakini hivyo vidonda sio vyako, ni vya wachawi. Leo vinaondoka, vinakauka. Omba, kataa kila uchawi uliowahi kulishwa kwenye ndoto. Iwe ulilishwa maji, ulinyweshwa maji, iwe ulipewa chakula chochote, saa hii kimalizike, saa hii kimalizike. Hao wanaofunga biashara kwa kukulisha chakula leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia. Ninaona picha, kuna watu watatu au watu watatu walikuwa wamelishwa chakula na kuna uvimbe ulikuwa unatengenezwa ndani ya tumbo lake, na hii uvimbe ilitumwa ili kuharibu. Mmoja walikuja kuharibu kizazi kabisa, na mwingine na uvimbe ulikuwa umetumwa ili atakapofanyiwa operation amalizikie hospitali. Saa hii hiyo uvimbe unayeyuka. Ninaona moto unaanza kuwaka kwenye tumbo lake, moto unawaka kwenye tumbo lake. Chakula hiyo tunda linayeyusha, linayeyusha hiyo uvimbe. Na hesabu 1 mpaka 5, nguvu ile itatembea. 1, 2, hiyo nguvu ya uvimbe inayeyuka, teketea. 3, 4, moto unaingia. Kuna mtu damu yake imekamatwa, damu yako inasoma magonjwa ambayo sio yako. Wamekupachika magonjwa kwenye damu yako. Ukipima vipimo, damu yako inakuongoza, inakuonyesha wewe ni mgonjwa, wakati wewe sio mgonjwa, ni mizimu imekukaa. Leo na washa moto kwenye hiyo damu, ile tunda lianze kazi. Kamata, uleta mbele. Kuna mtu hapa bado amesalia Damu yako inasoma magonjwa. Wewe sio mgonjwa, wewe sio mgonjwa. Hiyo chakula kinacholeta magonjwa ndani ya mwili wako saa hii na kichoma na kiangusha na kiteketeza kwa jina la Yesu. Unaenda kupima, unaambiwa wewe una UTI wakati sio UTI. Leo unachoma moto hiyo nguvu, nachoma moto hiyo nguvu. Saa hii hiyo chakula saa hii kianze kuwaka moto, hayo matunda yawake moto. Nisikilize, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa ana mimba, mimba za kichawi, anabebeshwa mimba za kichawi. Unazaa watoto wa majini, unalishwa vyakula na unazaa watoto wa kipepo. Hayo majini yamekaa kwenye tumbo lako, na hao watoto wa kichawi ninawatumia upanga sahihi. Wewe hautakufa wala hautazaa watoto wa majini. Kuna watu 6 wametumiwa vidonda vya tumbo vya kichawi. Umewekewa kiungulia cha kichawi, umewekewa gesi ya kichawi. Saa hii hiyo gesi inamalizika, hiyo gesi inamalizika. Na hesabu 1 mpaka 7, na hesabu 1 mpaka 7, hiyo gesi inaenda kuondoka ndani yako, hiyo gesi inaenda kuondoka ndani yako, hiyo gesi inaondoka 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 ndani yako. Na hesabu 1 mpaka 7, hiyo vidonda vya tumbo vinaenda malizika, hiyo vidonda vya tumbo vinamalizika. 1, 2, 3, 4. Angalisho, kuna moto unatembea kwenye matumbo ya watu. 5, 6. Gegegegege, sepola karabahaya. Umemvisha vidonda vya tumbo asifunge na kuomba huyo. Kwa nini? Na kuua leo ndani yake, na kuteketeza leo ndani yake. 7 mwisho. Haya, mwachie. Unakataa siwahi kuomba, unakataa siwahi kuomba, unakataa siwahi kufunga, unakataa siwahi kuomba. Leo nakuteketeza. Achia vyakula vya kichawi, gesi za kichawi, na kuondoa leo, na kuondoa leo kwa jina la Yesu. Weka mkono mmoja kwenye paji la uso. Kuna mtu alilishwa chakula, nyota yako inatumikia watu. Sahi, sahi, nyota yako inaanza funguka, nyota yako inafunguka. Leo anakuachia. Umelishwa sumu ya nyoka, leo unaachiwa, leo unaachiwa hiyo nguvu ya nyoka. Umelishwa nyama ya nyoka, unaachiwa leo, unaachiwa leo. Hiyo nyama ya nyoka inaachia, inatoka, inatoka, inatoka ndani yako, inatoka ndani yako. Nguvu ya nyoka inaondoka, nguvu ya nyoka hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka. Ulilishwa chakula, walikiweka magamba ya miti wakaisaga kwenye chakula, ukalishwa, wameweka magamba ya mti kwenye paji la uso. Leo, leo, leo unaondoka, leo unaondoka. Nyoka hiyo inaenda, nyoka hizo zinaenda, nyoka hizo zinaenda, nyoka hiyo, nyoka hiyo imeweka, wamekutemea mate ya nyoka kwenye paji la uso. Hiyo nguvu ya mate inaondoka, inaondoka, inaondoka. Moja, mate ya nyoka yanaondoka kwenye uso wako. Wamefunga kibali, wanaachia, wanaachia, wamezuia kibali, wanaachia. Wewe hautakuwa mtumwa wa watu, hautakuwa mtumwa wa watu. Waachie fire, achia, achia huyo, achia huyo, achia huyo, achia huyo. Kwa nini mshikilie? Kwa nini mshikilie? Na kuchoma, na kuchoma. Kuna mtu amewekwa kwenye nyumba za watu, anatumikia watu kwa sababu ya chakula cha kichawi. Hiyo falme inakuachia, hiyo falme inakuachia, hiyo falme inakuachia. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Unasema kwa nini uteseke? Hiyo chakula nachoma moto, peleka mbele wewe, beba utu kwa jina la Yesu. Achia, damu ya Yesu namtetea, damu ya Yesu namtetea. Kuna watu wamejengewa ngome, umefanywa kuwa mtumwa. Leo wanakuachia, leo wanakuachia, leo wanakuachia. Achia, beba vizuri. Achia, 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 Achia huyo, achia huyo. Kwa nini mumuue? Kwa nini mtese? Kuna mtu ametupiwa roho ya mauti kwa sababu ya chakula. Na kataa hiyo mauti, na kataa hiyo mauti, na komboa kibali. Bado kuna watu wawili wamelishwa nyama ya nyoka, wamelishwa nyama ya nyoka. Bado watu wawili. Ewe nyoka, ewe nyoka, na kukamata mateka. Ewe joka, na kukamata mateka. Ewe joka, na kukamata mateka. Achia mwili, oda sio ombi. Achia mwili, oda sio ombi. Unakaa ndani yake kwa nini? Leo nakupa talaka, leo nakupa talaka, na kuchoma, nakupa talaka, na kuchoma, nakupa talaka, na kuchoma leo. Mwachie huyo, mwachie huyo. Kwa nini umtese wewe? Kwa nini umtese wewe? Na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila nguvu ya uchawi, nguvu ya mauti naiteketeza. Ninachoma kila mapepo, nachoma majini, nachoma mizimu, nachoma mapepo, nachoma majini, nachoma mizimu. Natangaza nguvu ya ukombozi, natangaza nguvu ya uponyaji, natangaza nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, damu ya Yesu namtetea, hatateseka huyo, hatateseka huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata vizuri, beba vizuri. Kuna watu hapa lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na washa moto, na washa moto, na washa moto, na vunja kila madhabahu, na vunja kila madhabahu, na vunja kila maagano, na vunja kila madhabahu, na vunja kila maagano. Leo na washa moto, leo na washa moto. Hizo nguvu za nyoka na choma moto, hiyo mizimu na choma moto, kamata, na choma moto, na choma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo duka lako nalifungua, hiyo biashara yako naifungua, hiyo biashara yako naifungua, kamata hiyo, nafungua hiyo biashara, nafungua hiyo biashara. Utafanya biashara wewe, utafanya biashara wewe, utafanya biashara wewe, utafanya kazi wewe, utashika hela, utashika hela. Nachoma hiyo majini, nachoma hiyo mizimu, hiyo roho yote iliyotumwa kwamba wewe hautafanya biashara, leo nailani, leo naiteketeza, leo nailani, leo naichoma moto, leo naichoma moto, nachoma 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 moto, hiyo mizimu nachoma moto, nachoma moto. Kuna mtu hapa ameolewa kwenye ulimwengu wa kiroho, ameolewa kwenye ulimwengu wa kiroho, analishwa chakula kwenye ndoto na mume wake wa kipepo, analishwa vyakula kwenye ndoto na mwanaume wa kipepo. Saa hii na kutenganisha na hiyo jini, na kutenganisha na hiyo jini, hiyo mizimu ya ukoo wanazuia biashara. Fire, achia biashara, achia huyo, atafanya biashara huyu, atafanya biashara, atashika hela. Achia biashara, achia biashara, achia biashara, atafanya biashara, biashara za mazao, biashara za duka, atafanikiwa, ataolewa, atafanikiwa, ataolewa, atainuliwa. Fire, achia, fire, achia, fire, achia, go, toka ndani. Damu ya Yesu yamtetea. Mimi ni Pastor Kalinga, mwana wa Nabii Elisha Mlili. Peleka mbele. Huyo amekamatika, kamata mizimu yote inayozuia biashara leo inaondoka. Hiyo mizimu ikuachie. Fire, achia, fire, achia, achia huduma, achia vipawa, achia huyu sio wako. Namtoa kwenye ngome yako, namtoa kwenye ngome yako. Beba, peleka mbele, namtoa kwenye ngome yako. Na washa moto, mizimu yote iachie, majini yote iachie, mizimu yote iachie, mizimu yote iachie. Hiyo nyota yako ya biashara na iwasha moto sahihi, nyota ya safari na washa moto sahihi, nyota ya Ulaya na iwasha moto, na iwasha moto, na iwasha moto, na iwasha moto. Utaenda nchi za wazungu, lazima uende, lazima uende, lazima uende, lazima uende. Huyo anayezuia namuua leo, namteketeza leo, afe leo, afe leo, afe leo, afe leo. Wewe unayetumia kava ya kichwa chake na kuchoma moto, achia kichwa chake halisi, rudisha kichwa, rudisha akili, rudisha ufahamu na kuchoma moto. Achia akili, achia ufahamu, achia akili, achia, achia na washa moto, moto uongezeke. Ninamfungua huyu, namtoa Afrika, ataenda kwa wazungu. Na ng'oa sumu yako yote, mizizi yako yote, shina lako lote. 1, 2, achia. Damu ya Yesu yamtetea huyo, hatateseka tena. Hiyo safari iliyozuiliwa na wewe naifungua, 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 naifungua kwa jina la Yesu. Kila mtu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Kwa sauti, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Leo ninatangaza sitateseka tena.
Leo ninatangaza sitateseka tena.
Roho ya chakula inamalizika.
Roho ya chakula inamalizika.
Chakula cha kipepo hakitaishi ndani yangu.
Chakula cha kipepo hakitaishi ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mizimu ya aina yote haitaniweza tena.
Mizimu ya aina yote Haitaniweza tena.
Haitanishikilia tena.
Haitanishikilia tena.
Ninatangaza mimi ni mali ya Yesu.
Mimi ni mali ya Yesu.
Sitakufa.
Sitakufa.
Nitaishi.
Nitaishi.
Nitaendelea mbele.
Nitaendelea mbele.
Neema ya utajiri kuanzia leo itanifuata kwa jina la Yesu.
Neema ya utajiri kuanzia leo itanifuata Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Bilionea.
Amina.
Sawa? Kuna bilioni ziko na watu. Sawa?
Amen.
Kuna vita ambayo imeibuka upya, ambayo ulikuwa unaelekea ulikuwa unaishinda kabisa, lakini kuna vita imeibuka upya, na hii vita imeanza wiki mbili sasa zimepita. Umeelewa?
Amen.
Kwenye hizi wiki mbili kuna watu walikaa vikao. Ninaona wanakaa kikao kwenye mapango, na kwenye hizo mapango kuna majoka makubwa mengi. Wanasema huyu mtoto hawezi kutushinda, hawezi kutoka mikononi mwetu hivi hivi. Unanielewa? Baada ya kujadiliana sana, au watu wakatuma wakachinja kwanza. Kuna damu naiona inamwagika pale, sijajua ni ya mnyama gani, lakini kuna damu nyingi. Hiyo damu kuna nyoka wanaramba, ni majoka makubwa sana. Lakini baada ya hapo, au majoka yanapata nguvu, yanaanza kufuatilia. Ninaona yanajiviringisha kwenye kivuli chako, na haya majoka yanasema huwezi kwenda mahali, ni lazima ubaki kuwa wa kwetu. Na hawa majoka wanamiliki utajiri mkubwa, yani ni miungu inamiliki utajiri mkubwa wa kwako. Mungu ameniambia amekuleta tukutenge na haya majoka.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Haujaota ndoto za nyoka siku za karibuni?
Kumbuka vizuri.
Haujaota? Ulipata maumivu ya kiuno siku za karibuni?
Na mgongo pia.
Kiuno kinauma na mgongo pia. Kuna nguvu ambayo imejiviringisha, wametumia kivuli. Sawa? Sasa njoo hapa hivi, nataka nione vizuri kivuli chako, maana ufungulivu wako unalenga kwenye kivuli pia. Baki hapo hapo, inua mikono hapo hapo. Naomba tu shemasi mmoja abaki kwa kule upande ule mmoja. Wewe funika macho yako. Ninaona moto unatembea. Yaani sasa hivi hapa niko kwenye hilo pango. Ni pango kubwa liko katikati ya pori kubwa sana. Niko huko. Hizo ninashughulika na hizo nyoka wakati niko nashughulika na huyu mwanamke hapa. Huyu mwanamke hapa mnamuona ni milionea huyu. Anatakiwa kufanya biashara nyingi, lakini amevalishwa pete na mtu. Lakini hii pete imetokana, imewekewa mate ya nyoka. Ehe. Kwa nini mmemvalisha pete? Mnataka nini? Eh? Unacheka? Umeona hapa ni sehemu ya kucheka? Mwacheni. Muangalie asianguke tu vibaya. Simama sasa, unachekaje na unaanguka? Eh? Eh? Umepeleka wapi hela yake? Eh? Kila mtu kamata fimbo hivi. Kuna mwanaume yuko na mmiliki na anatumia majoka. Kamata fimbo, tandika huyo mwanaume. 1 2 3. Tandika fimbo. Tandika. Tandika. Piga. Tena. Tena. Piga. Tena. Kiunoni. Piga. Piga viunoni. Piga. Tena. Tena. Ya mwisho. Mwachie.
Simwachi. Oh.
Ule mwanaume wa kwanza ameondoka, amebaki mganga. Ehe, mlikuwa mnacheza ngoma gani mkamlisha chakula? Haya, unaona nyoka za waganga jinsi zinatembeaga? Eh? Tembea kama nyoka ukienda. Go!
Nyoka wa waganga wote, mwisho leo. Mwisho.
Nitaua.
Unaua nani?
Nitaua.
Unaua nani?
Ndio.
Ya?
Nitaua.
Unamuua nani?
Nitaua.
Nani?
Nitaua.
Unamuua nani? Ushakula tunda. Simeruhusu amekula tunda. Ha? Hiyo chakula chake huwezi kuivumilia kwenye mwili. Haya, nairuhusu sasa hivi itembee, hicho chakula kitembee kuanzia nyao za miguu mpaka kwenye mikono, mpaka utosi wa kichwa. Chakula kitembee kote na kikuhukumu kifo wewe mwenyewe. 1, 2, 3, kafie mbali. Kafie mbali. Huyo humwezi tena. Sogea. Hapo ni vita iko inaendelea. Yuko porini, yuko msituni hapa. Wewe mganga anatakuwa aachie. Mungu mwenye nguvu, ninadili na hichi kiuno. Nadili na hii kivuli. Ninachoma manyoka wote. Ninachoma joka zote. Ninachoma majoka yote. Nachoma majoka yote. Enyi nguvu za nyoka, huyu ni mwana wa Pastor Kalinga. Hamna ruhusa kumzunguka, hamna ruhusa kushika hela, hamna ruhusa kukaa kwenye hicho kivuli, hamna ruhusa kushikilia hicho kivuli. Saa hii ni mwisho. Ninawaua na wateketeza leo na wachoma na moto kwa jina la Yesu. Kivuli chake na kiwasha moto, hamtakishikilia. Kivuli chake na kiwasha moto, hamtakishikilia. Kila mtu sema moto!
Moto!
Sema moto!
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 Mara ya mwisho.
Moto!
In Jesus name. Leo ninamkomboa, hata milikiwa na kuzimu, hata milikiwa na mashetani, ataishi utajiri wa Mungu, ataishi mafanikio ya Mungu kwa jina la Yesu. Amen.